Waheshimiwa waumini wenzangu, baada ya shukrani kama mlivyosikia, baada ya kupeleka sala na za salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaomba radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba. Mwenyezi Mungu ainusuru familia ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Badi kulli dhi badi wa bismillahi abda, naanza hotuba yangu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwa taufiki na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, leo ni tarehe 2 au tarehe pili tangu imeandama Dhulqa'da am Dhulqa'da. Leo ni tarehe ya pili. Kwa lugha nyepesi ni kwamba sasa tuko kwenye hutuba ya kwanza ndani ya Aljumaa ya kwanza ya mwezi wa Dhulqa'da. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mawiki kadhaa yametangulia katika mimbari yetu hii, tuliendelea kuzileta kwenu hutuba ambazo zilikuwa zinatutia moyo na kututibu sehemu ambazo tunahitajika tupate tiba, lakini zilikuwa zinatukumbusha umuhimu wa kuyaishi kwa ukweli kabisa yale ambayo tumeyaishi na kujifunza na kuyafanya katika Ramadhani. Wa fi sabiqa, na aljuma iliyotangulia tulizungumza umuhimu wa moyo wetu kuutakasa na unafiki. Yani maisha tuliyoishi ndani ya Ramadhan, kama hatuyaishi baada ya Ramadhan, maana yake sisi ni wanafiki. Aadhana Allahu minan nifaq. Mungu atuepushe na kutulinda na kutuweka mbali na unafiki, maradhi mabaya sana. Na kwa makusudi kabisa tukaanza kumzungumza Sayyid al-Jawarih, tukaanza kuzungumza bosi wa viungo vyetu, muheshimiwa katika viungo vyetu. Tuna viungo vingi, tuna kichwa, tuna macho, tuna mapua, tuna masikio, tuna mikono, tuna miguu, tuna tumbo, mgongo na mengine mengi unayajua. Lakini vyote hivi havipati maana wala haviwezi kuwa na msaada wote wala haviishi kama hautotaja kitu kinachoitwa moyo. Tukasema moyo ni bwana, ni bosi, ni mkuu wa viungo vyote, Sayyidul Jawarih wa Malikul A'dha, ndiyo mfalme wa viungo, ndiyo bosi wa viungo vyetu. Na tukakubaliana na tukaelezana ya kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid rabbul ardi was samaa la yuridu minna al-yadayn wala rijlayn wala alwajha mukhu ra'si aynayn lisanayn shafatain lisan adad al-akhir bal yuridu minna qalbun salim. Mwenyezi Mungu jinsi anavyotuangalia sisi, haangalii mikono yetu, haangalii miguu yetu, haangalii uso, uzuri wa mtu, anamiliki nini, cheo chake, amevaa nini, tumbo lake, ubongo, ana mambo mengi. Mungu haangalii haswa hayo. Mungu anaangalia ma fil qulub. Mungu anaangalia kilichomo ndani ya moyo wako, na ambacho mara nyingi huwa ndio kinatafsiri matendo yako. Matendo ya mtu yanatafsiri kilichomo ndani ya moyo wake. Na mifano yetu ilikuwa mizuri, tukasema kwamba hata katika maisha ya kawaida, moyo ukisimama, mkono hauna msaada tena na wewe, wala kiungo chochote, na maisha yatakuwa yameishia hapo. Moyo, lakini miguu unaweza ukakatwa, macho yanaweza yakatolewa, na vingine vyote vinaweza vikaharibika, vikatengenezeka, vikakatwa, vikaondolewa, lakini moyo ni lazima ubakie kuwa hivyo. Na kuna gharama kubwa sana za kuhakikisha moyo unabakia salama.
Sasa sisi kwenye imani ya Kiislamu, moyo huo huo unaojua ndiyo moyo huo huo tunaozungumza kwenye imani. Una vitu dhahiriyan wa batiniya, una mambo haya tunayojua katika maisha na uhai, lakini ndiyo maqarrul iman, ndiyo sehemu imani inatulia. Mtu akifanya mambo ya ukatili, watu wanakubaliana kumuita ana roho mbaya, yaani kwa lugha nyingine kama vile ana moyo mbaya, ana moyo mbaya. Mtu akipigwa mtoto mdogo, watasema yule bwana hana huruma, ana roho mbaya. Akifanya kituko chochote kinachoonesha tofauti na utu, watu wanamkusudia kwamba ana roho mbaya. Kwa hiyo bwana, hapo ndipo ambapo tuliishi wiki iliyotangulia, na leo niwapigie mifano mitatu kwenye hutuba ya kwanza kabla sijaingia kwenye hutuba ya pili insha Allah. Marhaban bikum min jadid, karibuni sana ndugu zangu. Awwal man yusa'ir Allah ma awwal man yusa'ir fi an-nar jahannama yawm al-qiyama thalathatu rijal. Ndugu zangu waheshimiwa, sikilizeni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu wa sallimu ala man hadha kalamu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Mtume anasema hakika wale ambao siku ya Kiyama watakuwa wa kwanza kuingia motoni ni watu aina tatu. Awwal man yusairu fi nnari yawm alqiyama thalathatu rijal, watu aina tatu watakuwa ni watu wa mwanzo. Kuna wengine watafuatia na watafuatia na watafuatia, lakini ukipanga hesabu kwenye ile tatu bora, basi ni hawa watu watatu, na wao watakuwa ndio wa kwanza. Isma'u wa'u ya jamaa, sikilizeni. Hali hatariku sala, je, ni wasiosali? La. Alladhina la mufturuna fi Ramadan, ni wale ambao Ramadhani ilikuja hawakufunga? La, la, la wa alf la. Alladhina la yaqra'una alquran? La, la, la wa alf la. Azaniyatu wazani? La, la, la wa alf. Shurub mudmin alkhamr. Kila maasi ulao yafikiria wewe kwamba labda mwenye maasi fulani, mwenye madhambi fulani ndiyo atakuwa wa kwanza kuingia motoni, basi bado hujamsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema watu watatu, watu aina tatu ndiyo watakuwa wa kwanza kuingia motoni. Wa dhakarahum wa badaa bi ahadin minhum man anfaqa fi sabilillah wa man jahada fi sabilillah wa man tasaddaq fi sabilillah amman ta'allama lillahi ilman. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza kuwataja hao watu watatu. Ni ajabu kabisa mabwana, ajabu ajabu. Mtume alianza na mtu mtoa sadaka, sio anayezuia sadaka, anayetoa sadaka, anatoa sadaka, na watu tunamuona anatoa sadaka, na jamii inajua hivyo, na ni kweli kuna msikiti amejenga, ni kweli anawalisha mayatima, amejenga shule, amejenga hospitali, amewapeleka watu kutibiwa India, almurade ana mavisima amechimba. Ni kweli kabisa anatoa sadaka. Mtume ndio anaanza naye huyo. Ajabu ajabu ya tura ya marhaba ya wallahi, ni ajabu. Mtu ambaye tunamuona na yeye pia anaonekana kwamba ndiyo mtu mwema sana kwenye jamii yetu. Mtume anasema awwal man yusair fi nnari yawm alqiyama, miongoni mwa wale ambao watasukumwa, wataswekwa kwenye moto wa Jahannam mwanzoni kabisa siku ya Kiyama. Ameanza na mtoa sadaka. Mtume akasema na mtu wa pili ni mtu aliyepigana vita, whole battle, the whole battle, Vita tukufu kabisa, jihad ya kuutetea Uislamu, kama ni zama za Mtumi ama ni hizi zama za Wapalestina wanaonani, au kwenye jamii yoyote ambayo Uislamu unateketezwa, unaangamizwa, unataka kufutwa, mtu akapambania kwa namna yake, wakutila fi sabilillah, na akauawa kabisa, sio tukapambania, akauawa kwenye mstari front line, kwenye mbele kabisa ya mapambano kule. Huyu naye siku ya Kiyama ndiyo mtu wa pili wa mwanzo kabisa kuingia motoni. Wal iyadhu billah. Habari hizi zinasikitisha sana. Kwa hiyo watu wasifanya la, sikiliza mwisho. Mtume sallallahu thumma khatima bidhikr al-akhir minhum alimun hafidhul Quran, mtu ambaye ni msomi, shekhe mkubwa, mwanazuoni anayetajwa, amehifadhi Qur'ani, anaisoma Qur'ani kama unzila, watu wanamjua, jamii inamfahamu, anatajwa, anaandikwa, anakaribishwa kwenye vyombo vya habari, anaandikwa kwenye makala mbalimbali, maarufu fi YouTube wa Twitter wa Instagram wa rawahu wasate, kote huko wanatajwa watu wame kwenye magrupu wanamposti. Huyu ataingia siku ya Kiyama, anaambiwa nenda moto wa Jahannam. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an faslukuhu. Jamani, malaika mchukueni, mfungeni, mrusheni kwenye moto wa Jahannam. Mabwana, hii ndio hali. Hapo hajatajwa mlevi bado. Sio kwamba mlevi hatoingia, sio kwamba mzinifu hatoingia motoni, sio muongo hatoingia, sio asiyeswali hatoingia motoni. Hatuzungumzii hivi, tunazungumzia wa kwanza. Wote wataingia, lakini wa kwanza, tunazungumzia wa kwanza. Sheikh wangu, wa kwanza hayupo katika hao. Hao wataingia kaifa kana, vyovyote atakavyokuwa, lakini kuna wa mwanzo. Sasa wakati analeta wa yule kuambiwa nenda motoni, aseme ya Rabbi ma taraktu sabilan amarta al-infaq illa watasaddaqtu fihi. Mwenyezi Mungu, unanipelekaje mimi motoni? Mimi sikusikia tangazo lolote, iwe kwa shekhe msikitini baada ya sala, ama kwenye maeneo mbalimbali, ama mimi mwenyewe kwa juhudi zangu, kwamba hapa panahitaji msaada. Mimi nilikuwa wa mwanzo kutoa. Leo naenda motoni kwa vipi? Inakuwaje tena naenda motoni? Mimi ndio katika wale waliojenga misikiti, mimi ndio wale ambao nimewalea wajane, nimewatunza mayatima, nimewalipia ada wenye shida, nimewatibisha watu wenye maradhi, nimewafanya hivi, nilisafirisha watu kwenda kutibia hospitali makubwa. Almuradi mimi uchumi wangu nilitumia kuitumikia jamii kwa ajili ya sadaka. Mwenyezi Mungu anamwambia kazabta kazabta walakinnaka tasaddaqta liyuqalu fulani sakhi. Wewe ni jongo, wewe ni bonge la muongo. Wewe uliyafanya yale mengi uliyofanya, ulitaka watu wawe wanakuzungumza, watu wawe wanakusifu, watu wakutaje, watu wakunyenyekee, watu wakuzungumze, watu wajikombe kombe kwako. Ndio ulichokuwa ukitafuta, kwamba msikiti amejenga fulani bwana, ndio unataka watu wataje jina lako. Yule fulani bila fulani asinge angpona yule, amempeleka India yule kwenda kutibisha. Bila yule bwana pale walimjengea nyumba yule mama mjane. Yaani ulikuwa unataka kutajwa. Mungu anajua wama tukhfu sudurihim. Anasema ya'lamu jahra wama yakhfa. Mungu anajua watu walikuwa wanakuona, lakini Mungu aliona ndani ya moyo wako. Moyo ulifanya jambo riaa annas, ulifanya kwa ajili ya kuwaonesha watu. Mabwana, mnaona sasa mambo ya moyo eh? Huko ndiko nilikuwa nataka niwakumbushe. Tunapozungumzia moyo, tunazungumzia dude kubwa sana. Tunazungumzia dude zaidi ya sala, zaidi ya saum, zaidi ya sadaqa, zaidi ya haji, zaidi, yani ni zaidi ya moyo kwanza. Nini unachodhamiria kukifanya kwa hilo jambo? Kweli tunakuona unasali, kweli unatoa sadaka, kweli umeenda haji, kweli unasoma Qur'an, kweli unatusaidia, kweli umetujengea msikiti, kweli unajali watoto wenye shida, unatibisha wagonjwa, unatoa, unafanya kabisa. Moyoni una nini? Sisi hatukioni, Mungu anaona. Mungu ameutaja moyo ndani ya Qur'ani al-Majid.
Mara 132. Mara 132 anazungumzia moyo. Qalbun au alqa qalbun wa huwa shahid fi qulubihim tena qulubuhum qulubuhunna. Ametaja paka moyo wa wanaume, moyo wa wanawake, na ametumia lugha nyingine ya afida mara tano, afidatuhum mara tatu. Ametumia sudur, kuna wakati ametumia sudur kwa maana ya moyo, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Sheitani hashughuliki na mikono yako, sheitani hashughuliki na miguu yako, sheitani hashughuliki na tupu yako. Sheitani yuwaswas fi suduri nnas. Wa amarna Allah an nasta'idha bih. Mungu ametuambia tujilinde sana na sheitani, kwa sababu sheitani sehemu anayoshughulika nayo, sehemu anayoishughulikia vizuri ni moyo. Hashughuliki na miguu. Hii mikono inatafsiri kilichokuwa ndani ya moyo, miguu itatafsiri kilicho ndani ya moyo. Ukimwona mtu anatukana, anakunyima, anafanyaje, ni ndani yake. Hii ni tafsiri. Ni kama vile remote haibadilishi channel. Wewe kwenye mikono yako ndio unaweka sana namba 4. Kule kinatokea namba 4 tu kule. Ile TV ipo tu. Wewe mwenyewe ndio unaamua unafanyaje. Moyo humu ndani ya moyo wako ndio unaamua wewe miguu iende wapi. Ndio inaamua mikono ichukue kitu gani. Ndio inaamua hivyo. Kwa hiyo huyu mtu kweli ametoa sadaka, lakini watu wana maradhi kwenye mioyo yao, na hili jamani tujitahadhari sana, limetushika mno sana. Watu kufanya mambo, kutoa sadaka riaa annas, na sio sadaka mpaka hata swala hizi wasikia sana. Mtu anakwenda kumtembelea mgonjwa sio kwa lillahi taala, anakwenda kutoa lawama, hupati thawabu shekhe. Sisi kutembelea mgonjwa ni ibada, lakini unavizia ule muda ambao watu watakuwa wengi ili wakuone kwamba bana, nikienda pale watu wanione kwamba na mimi nilikwenda kumuona fulani. Basi hasa umepata nini hapo shekhe? Hauja chochote. Wakati maiyadatul marid, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, man shayya minkum al-yawma janaza wa man aada minkum al-yawma marida wa man at'ama minkum al-yawma ga'i'a. Nani amemtembelea mgonjwa kati yenu? Nani amempa chakula mwenye njaa? Nani ameenda kuzika? Abu Bakari katika wale masahaba alisema, ana ya Rasulullah, Mtume mimi nimefanya yote hayo. Mtume akasema, majtamahunna mimri'in illa kana min ahli aljanna, haviwezi kutokea kwa mtu mmoja vitu vinne, vitu vitatu hivi, isipokuwa mtu huyo ni mtu wa peponi. Sasa watu tunavifanya kweli hivi vitu, tunakwenda kuzika, ni kweli tunawasaidia watu wenye shida, ni kweli tunawajua hali wagonjwa mpaka majumbani tunakwenda. Na kuna watu wanakwenda kule kila siku, wengine wanafika kule mpaka na nguo wanafulia. Lakini je, unafanya kwa ajili ya kwamba Mungu ama una kitu cha kutafuta sifa? Maana zamani tulikuwa tunajua kwamba wanasiasa ndio wanafanya vitu, ukikaribia uchaguzi wanaanza kupita pita na kujifanya kwenye vijiwe vya kahawa, wasikie sana, wanakwenda kuwaona watu gani, wanatembelea wapi. Lakini siku hizi imekuwa hata watu wa kawaida tu wameshaingia na wenyewe kwamba afanye ili watu wajue kwamba alifanya, na hata kama hawajajua atakuja kuhadithia. Jana shekhe, ndio maana sikutokea. Kwani ilikuwa shekhe jana bana tulikuwa, si unajua fulani ni mgonjwa, ndio tulikuwa kule shekhe, wallahi bana tumekwenda kule tangu asubuhi, tumekaa pale, tumefua nguo, tukapika na nani, unajua bana mimi nikatoa ile 10,000 nikamwachia. Sisi tutafanyaje bana shekhe, ndio hivyo tena mwenzetu. Sasa yote hayo huyo hakuwepo, yani ni shekhe wangu, shoga yangu, ya nini haya yote? Wewe ulishafanya basi, ulifanya kwa. Sasa watu siku ya kiyama watakuja wanaambiwa nendeni motoni, kwa sababu kinyume chake ulipata dhambi, kwa sababu ulifanya ria. Yurauna nnas ni sehemu ya unafiki, na wanafiki sehemu yao ni motoni. Mungu anasema yurauna nnas. Kuna wakati Mungu alisema hivi, watu wataingia motoni, watu wataingia motoni. Swali la kwanza wakiulizwa, wataulizwa ma salakakum fi saqar, nini kimewaingiza motoni? Sababu gani wewe mpaka umeingia motoni? Asema qalu lam naku minal musallin, Walam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhib bi yaumidini wa kunna nukadhib bi yaumidin. Watu watasema tulikuwa hatuamini kuna kiyama, hatuamini kwamba kuna kufufuka, hatuamini kwamba tutakuja kulipwa ya mambo. Mimi nilikuwa siamini, nilikuwa nipo tu na watu tunachanganya, lakini moyoni hivi kweli jamani tutakuja kulipwa kwamba mtu afufuke, mtu aje alipwe? Yani upo humu lakini hilo huliamini. Siku ya kiyama watu wanasema jamani, si shekhe huyu, si shekhe mzee, anaingia motoni. Inabidi watu waulize, ma salakakum fi saqar? Ya jamaa, ma salakaka fi saqar? Kitu gani kimekusababisha uingie motoni? Sio tunaswali wewe. Wewe ulikuwa unatoa sadaka wewe. Wewe sasa mtu anasema bwana, mimi nilikuwa tu lakini moyoni nilikuwa siamini. Moyo ya jamaa, moyo. Mtu anafanya lakini moyo. Sio, mnaelewa maana ya kukwambia jamani, tunazungumzia Sayyidul Jawari. Tunamuongelea bosi wa viungo vyote. Wa malikul a'dha, mfalme wa viungo. Moyo kweli unaonekana lakini moyoni unaamini, huamini kwanza kuna resurrection day. The resurrection day. Kuna siku utafufuliwa. Yaumun yub'athun wa qalu a idha kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida, khalqan jadida. Qul kunu hijaratan au hadida au mimma yakbur. Watu wanasema, Mungu anasema, watu wanaambiana hivi kweli jamani, mtu umeshazikwa, umezikwa tu, umenyama yote imeoza, mifupa imesagika sagika, kaburi limeshakuwa sawa na ardhi, watu hata hawajui kama kuna kaburi hapa, kila kitu hakipo. Hivi kweli a inna lamab'uthuna khalqan jadida, hivi kweli tutafufuliwa kweli tuje tena kuwa mtu tena? Lakini anaswali huyo, yumo msikitini, lakini bado hayo maswali yanataraddad, anayerudia rudia. Sasa Mungu anasema siku ya kiyama ukiambiwa ingia motoni, na huyo anaingia. Kumbe sababu anataja mwenyewe, wa kunna nukadhib biyaumiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Hata mtume awaombee hawawezi kupona, hata nani awaombee lazima waingie motoni. Sasa watu hawa walikuwa wasali, lakini kuna pahala Mungu anasema fawailun lilmusallin, ole wao wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamnaun almaun, alladhina hum yuraun, wanaosali wakitaka kuonekana. Kwa hiyo haipo moyoni ile swala, ni hii swala ya juujuu tilalila. Mabwana, huo ndio moyo ambayo kama kuna mtu ataelewa hotuba hii, wallahi laqad aflah, qad aflaha man tazakka, atakuwa amefaulu mwenye kuusafisha moyo wake, akaamua kufanya mambo kutokea moyoni yanaonekana, yaliyobaki moyoni ndio yanaonekana. Kwa hiyo watu wa kwanza kuingia motoni ni mtu aliyetoa sadaka. Mtu wa pili ni mwanachuoni, mwanazuoni, msomi, shekhe, amehifadhi Qur'ani, hadithi za kumwaga, anaswalisha kwa sauti nzuri, ndiyo shekhe wetu tuna fatwa na wewe yote, lakini tunaona anaingia motoni. Siku ya kiyama wakati anaingia atamwambia Mungu, mimi nilikuwa shekhe bwana, nilikuwa mwanazuoni, nilikuwa shekhe wa kata, nilikuwa shekhe wa msikiti, shekhe sijui wa wilaya, shekhe sijui wa kijiji, shekhe wa kitongoji, shekhe wa taifa, mashekhe shekhe kwa majina yao, mpaka hata wengine wa dunia atasema mimi ndio nilikuwa mwenyewe kweli. Kwa hivyo ndio nilikuwa nashughulikia dini kimkoa, kiwilaya, kitaifa au kikanda. Sasa mimi nakuwaje niingie motoni? Mungu atamwambia kadhabta walakinnaka qara'ata liqal fulan wala qad qil. Hapana, wewe ni muongo shekhe wetu, kweli shekhe wetu, lakini muongo. Ulifanya yale mambo yote watu waseme msomi, watu waanze kusema ni msomi, msomi yule msomi yule amebobea, mtaalamu wa lugha yule, ndio mtu wa fatwa hapa, bila yeye hivi. Wewe ulisoma watu wakuzungumze, wakusifu. Ukisoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, watu Allah Allah Allah, basi ndio ulikuwa unataka hayo basi. Wa minan Allah Allah yallah, hayo ulipa wala Qila. Na watu walifanya hivyo, walikuzungumza sana, ulitajwa sana, ukapostiwa sana, watu wakalaiki sana, wakakomenti sana. Ni kweli kabisa, ulichokitaka ulikipata, lakini kwa leo moyoni kwako haikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa ni kwa ajili ya hao watu, na ulishalipwa duniani, nenda motoni. Nini tatizo? Haikuwa moyoni. Hatukatazi kumzungumza mtu, kumsifu mtu, lakini yeye wakati anafanya lile jambo alikuwa na maana, ana maana gani? Yeye ndio atakayelipwa. Sisi tunamzungumza tu, tunamsifu tu, lakini yeye ndio anajua alikuwa anafanya kwa jambo gani. Na mtu wa mwisho ni mtu ambaye amepigana kabisa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu na mpaka akauawa huko huko. Anaambiwa siku ya Kiyama, ingia motoni. Anasema, Mungu, mimi nilitetea dini yako kwa kila hali, mpaka kwa ile wanaita kwa hali na mali, hali nikauawa kabisa, nimekufa mimi nikiwa shahidi. Mungu anamwambia kadhabta walakinaka, wewe ni muongo, wewe hasa ulipigana liyuqala fulanu shujaa wala qad qila, wewe ulipigana ili watu wakusifu kwamba wewe ni bingwa, wewe ndiyo champion, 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 champion. Ulipigana ili uitwe champion, na watu walikuzungumza, walisema, walikusifia, wakakutaja, wakasema wewe ndio kila kitu, wewe ndio bouncer, wewe ndio mbavu sijui zimefanyaje, wewe ndio ngumi sijui ya ndoige. Almuradi ukipiga umepiga, ukipiga umepiga. Wewe ndio ulizungumza, watu walikusema. Sasa unataka nini tena huko? Kweli uliuawa na nini, lakini yale uliyotaka walikuwa walikuzungumza. Mabwana, hadha huwa alqalbi ya jamaa, huo ndio moyo ambayo tunauzungumza. Kama mtu anaona haelewi, basi nayo ni hasara nyingine tena hiyo. Na haya yote ni katika kujisafi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiuzungumzia moyo, alikuwa paka anaomba dua. Moyo, Mtume anaomba dua, anasema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala. Wewe Mwenyezi Mungu ambaye moyo unaweza ukaubadilisha, unaujua moyo vizuri. Sisi tunaona tu kunje, wewe ndio unaujua moyo vizuri. Naomba uweke moyo wangu uwe madhubuti kwenye dini, uwe madhubuti kwenye vitendo vyake, nisiwe na ria annas. Akhiran, mabwana, mwisho kabisa nawakumbusha kisa kingine maarufu ambacho ni yule dada malaya. Hapa tumeona mashekhe wameingia motoni, tumeona watu wa sadaka wanaenda motoni, tumeona watu waliokufa kwenye vita vya dini wakienda motoni. Tunamkuta dada mmoja malaya changu maarufu mjini. Hatuzungumzi haya mambo kwa tafsiri unavyotaka wewe, tunakupa mfano ujue moyo siri yake ilivyo. Huyu dada, hadithi inasema dakhalatil janna bikalbin saqatuhu, aliingia peponi kwa sababu ya kumnywesha mbwa maji baada ya kuwa mbwa ana kiu. Lakini yule dada si mtu wa ibada, lakini moyo wake una huruma, moyo una huruma na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tena viumbe wenyewe si binadamu tu, mpaka mbwa. Akamnywesha mbwa maji ambayo mbwa alikuwa hawezi kuyafikia, yako chini sana, akiingia kule hatoki. Yeye ni binadamu, ana mbinu nyingi, akaingia akachota akanywa. Anamwona mbwa yalhath, mbwa anatoa ulimi, analia, kiu kimembana. Akachukua kiatu chake cha sukuna akakiingiza, akachota maji, akampa mbwa, akalamba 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 mpaka akamaliza, kiu ikakatika. Kwa sababu gani aliyefanya yale mambo? Pale hakukuwa na mtu kwamba anafanya watu wamuone kwamba anamlisha mbwa. Wako yuko peke yake, alfajiri anatoka kwenye madanguro huko, anakuta maji pahala na mbwa anakuja, anachukua, anamlisha peke yake, lillah, kwa huruma. Na huruma inakaa pa mahali wa fil qalbi, ipo moyoni. Moyo wake ni msafi, una huruma kwa tukio lile.
Min Bani Israil, wakati wa zama za Bani Israil, hadithi inasema dakhalat aljanna, aliingia peponi. Cha muhimu mabwana, tufanye mambo kwa moyoni. Hizi porojo na kutafuta sifa na kuzungumzwa na kuonekana na kutajwa tajwa na hivi, haya mambo wallahi, na haswa katika zama tulizonazo hizi za mitandao ya kijamii, wallahi kama kuna wakati ambapo watu wameongeza ria, yani ibada za kujionyesha zimepamba moto, ni hapa napo kama zama hizi ambazo za wasail ijtimaa, yani kwenye mitandao hii ya kijamii na matelevision na redio, utasikia watu wana kipindi kizima kuzungumza jinsi gani yeye anavyofanya mambo yake kuwasaidia watu, na wala hahamasishi kwamba labda kuna jambo ambalo lilikuwa na muhimu kulitaja, lakini ataanza tu kuzungumza, ataposti mtu, atafanya sijui kitu gani, mtu ameenda kumtembelea mwehu jalalani, anamrekodi mwehu, anampa sijui kijisambusa, anampa kijinini, mnaita hivi skonzi, anarekodi pale, sijui kaenda kwa yatima kupeleka mifuko miwili sijui ya ngano, karekodi, kaposti, likes nyingi zimekuja. Yani faida ya kutoa na faida anayoipata yeye kwenye ile ukuta wake wa posti, yeye anapata faida zaidi kuliko yule aliyopewa. Kwa mambo yalivyo, mtu anapokuwa zile siku hizo wanaposema mitandao imekaa kibiashara, yani yeye anakwenda kumsaidia mtu katoni moja ya juice, akalafu anakuja kuposti, watu wanapomfuatia, wana comment, wanafuata pale, likes anapata 800,000, likes sio 40,000, comment 5,000. Basi yeye anakuwa amenufaika zaidi kuliko ile juice ya shilingi 3,500 aliyopeleka pale. Juice ya 3,500 unapeleka pale, wewe unakuja kupata hiyo, wanasema wenyewe yani followers wa kumwaga, si vitu gani, wewe ndio umenufaika zaidi kuliko yule pale. Sasa unategemea ile pale umepata kitu gani? Kwa sababu haukuifanya kwa ajili ya Mungu, uliifanya ili wewe uje unufaike. Na ndio sasa mtu kitaja hivyo akamwambia, kwani wewe unajua nilivyofanya? Nilikuwa mimi nilifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nilifanya kwa ajili ya kuhamasisha. Anajitetea, utetezi unakuwa mwingi na matusi juu anakutukana. Lakini unamkumbusha, jamani, ya jamaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wale watu watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ile hicho hapo, ni rajulun anfaqa biyaminihi walam ya'lam shimalu ma anfaqa yaminu, ni mtu ambaye ametoa kwa siri, mkono wake wa kulia umetoa, wa kushoto haukujua kimetoka kitu gani. Tafsiri yake wanazoona tuambia kwamba ametoa kwa siri. Wewe unakwenda kuposti, unakwenda kurekodi, unakwenda na hata baada ya hapo unayenufaika ni wewe. Kuna wengine wataanza kusema bana, na mimi nataka nipeleke sadaka yangu bwana, wanasema leteni tu mimi nitapeleka. Wanakuletea wewe, unapiga chini. Ah, leteni tu mimi nitapeleka. Yaani wewe umeenda kupeleka kule, alafu unaanza kufanya biashara ya kwamba utapeleka. Kumbe upeleke. Watu wanakupostia, unawaambia namba hiyo hapo, watu wanatuma foto. Wana waswa man M-Pesa, sio wanatuma fedha, wewe kazi yako unaenda unapeleka kidogo, una rekodi, una nyingine umenufaika wewe. Mabwana, alqalb, moyo ukiwa na matatizo, kuna matatizo makubwa yatakukuta. Na siku ya kiyama ndio kuna hasara kubwa. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa alladhina hum fi salatihim sahun walladhina hum yuraun wa yamna'un alma'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikr alhakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna atayhim la dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalu minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum itba'ahum lana junna min thumma amma ba'd. Ya jamaa, akhi alhabib allabib almahbub, ikhwatu alakhwat alahibatu alghawali, waheshimiwa waumini, ndugu zangu, wiki iliyotangulia tuliweka hadithi hapa mezani ya kijana mmoja mwenye miaka 10 akiitwa Nu'man bin Bashir bin Sa'd. Hadithi yake ni maarufu fi London wal Qahira. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat faman ittaqa shubahat faqad istabra lidinihi wa 'irdihi, ila an qala ala Inna fil jasad mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu ala wa hi alqalb. Mabwana, wiki iliyotangulia hadithi ya kijana Nu'man bin Bashir bin Saad ilikuwa ndiyo mwisho wa hotuba yetu ya pili. Hadithi ni nzito. Wanazuoni, Imamu Ahmad bin Hanbal ni imamu katika maimamu wa hadithi, anasema dini ya Kiislamu imebebwa na hadithi nne. Yaani hizi nne ukizijua Uislamu tayari umeupata katika sifa zake. Kuna hadithi mamilioni ya hadithi, malaki ya hadithi, lakini hizi hadithi nne ukiziweza vizuri umeweza dini. Katika hizo hadithi mojawapo ni hii ya Nu'man bin Thabit, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Hii hadithi mpaka mwisho, ala wa hil qalb. Hii hadithi ukijua hizi zinabakia tatu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'i ma nawa. Hii ni hadithi ya pili. Ukijua Uislamu hii ya pili, ukijua na ya tatu nasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Hadithi ya tatu. Na ya nne anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba inamtosha mtu kuwa yuko salama kwa kutokufuatilia tarku ma la yu'inuhu, kuacha mambo yasiyomhusu, kuacha habari zisizomhusu. Ukijua hadithi hii ukajua na hizo tatu nilizozitaja, hizi nne hadithi ukizijua makusudio yake, maana yake, yaliyomo, Imamu Ahmad bin Hanbal ibn Hanbal al-Hanbali wa ashabuhu al-Hanbaliyun, huyu anasema hizi hadithi nne ukizijua dini umeishika, yani dini umeikamata katika kona zote. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yu'inhu, Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha yasiyomhusu, kuacha mambo ambayo sio yako, yasiyokuhusu, kuyazungumza, kuyafuatilia, kuyachokonoa, kuyapeleka, achana nayo. Huo ni Uislamu mzuri. Hizi hadithi nne. Sasa hadithi hii ya Nu'man ibn Bashir ibn Sa'd, juzi wakati naitoa hii hadithi hapa Ijumaa iliyopita, nilipokutana na mmoja katika waumini wetu ndani, alisema hivi: Shekhe, katika hutuba ya leo uliyoitoa, hadithi ya Nu'man bin Thabit imezungumzia maisha yetu mimi kwenye familia yangu. Si unasikia? Mimi sio kwamba nimekurupuka hapo kuisema ya hadithi. Hadithi ya Ahmad bin Hanbal anakuambia hadithi hizi nne ukizielewa Uislamu umeuweza. Nilipotaja hadithi mojawapo, yule kijana amepokea hadithi 114. Miongoni mwa hadithi yake moja nilipoitaja hapa, yule bwana anasema hivi: Shekhe, hadithi ya leo, hutuba ya leo imezungumzia maisha yetu mimi na familia yangu, na hili kwa kweli baba sijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu inshallah msamehe, li'annahu taqaddama ila rafiq al-a'la yahtaju minna al-maghfira war-rahma, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mtu akishakufa msaada wetu sisi ni kumwombea maghfira na kumwombea rahma. Sasa yule ameshatangulia, lakini kijana anasema kwa sababu tulizungumzia habari za Nu'man bin Thabit kwamba alipewa zawadi na baba yake, alipewa zawadi, mama yake akasema hii zawadi hii umempa huyu kijana kibubububu hivi kienyeji, twende kwa mtume akashuhudie kwamba unampa. Baada ya hapo mtume akiridhia, hana tatizo. Walipokwenda kwa mtume, mtume akamuuliza, awalaka ibn walad ghairahu, una mtoto, una kijana mwingine asiyokuwa huyu? Akasema ninao tena wengi. Mtume akasema inni la arda an ushhida aljur ama adhulm, mimi siwezi kushuhudia dhulma, siwezi kushuhudia uovu, nenda huko bwana. Yaani mzazi una watoto wawili, una watoto watatu, una watoto wanne, watano, halafu unampa zawadi ya gari mtoto huyu mmoja, unampa kiwanja mtoto mmoja, sijui unampa shamba mtoto mmoja, sijui unampa, yani unampa vitu, una watoto wengi lakini unapendelea wazi mchana kabisa. Na wale walio wake wawili Huwa wanajificha kwenye anajenga nyumba moja kwa mfano labda Ipuli, nyingine anaijenga maeneo huko Mihogoni huko, anasema hii hapa ya tumbo hili huku wako wanne, anasema hii nyumba ya huku Ipuli ya tumbo hili dogo, alafu wale wa bi mkubwa wako 10, anasema nyumba yao iko wenyewe huko Mihogoni huko, si kaza moto, si kaza moyo, si nini, kaza roho. Shekhe, nyumba mbili, huku watoto wanne, huku watoto 10, unasema umegawa kimatumbo. Ahadha maqul? Hivi ndivyo inapogawiwa kitu kweli? Ndio unagawa kweli? Hata wewe kwa akili yako ndio umegawa kweli hapo? Huku wanne nyumba nzima nzuri na tiles, hii ya huku inasema ni uwe nsiwe watu 10. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazazi anaona amemaliza hapo kwamba mimi bwana nimejitahidi, kila tumbo nimewapa nyumba yao. Lakini shekhe, hujafanya adala. Mtume alipopelekewa mambo kama haya alisema mimi siwezi kushukua shahidi wa mambo ya uongo. Sasa ni watu wangapi humo mnajua hizi habari zinazofanyika za wazazi kubagua watoto, kutoa zawadi bila mpangilio, kujitolea tu mtu anavyojisikia. Watu wanafanya dhulma, watu wanaandika mpaka na wanasheria sijui na mambo gani wanaweka na kwa madokumenti. Mtu amekufa, watu wanakuja nayo. Alisema kwamba ile kampuni yake mtoto wake yule mmoja ndio atakuwa manager, na akasema endapo na hawa kama wakitekeleza haya na wenyewe wataingia kwenye hisa 30%. Ndio mambo nayasikia sikia kwenye mitandao, kwenye maofisi haya ya wanasheria, kwamba akaweka na sharti endapo itakuwa hivi basi huyu sasa ataingia kwa 30% kwenye hisa ya kampuni hii, lakini kama hivyo basi huyu yote ataichukua huyu. Hao watoto ni wa mtu mmoja, shekhe wangu. Hiyo kanuni ya sheria mnaitumia ni wapi? Hakuna mapenzi tena kwamba bwana huyu nampenda zaidi au simpendi. Hawa ni watoto wako. Kama vile alivyo mke si nini, watu hao wameshapata sifa zao. Mungu alishajaa mke akae wiki moja na mke akae miaka 10, ukifa wanapata kitu kimoja. Hakuna kusema huyu aliingia wiki moja akafa marehemu, kwa hiyo huyu mwanamke hakujenga naye marehemu, hawakununua nyumba, hawakununua gari, amemkuta na maisha yake, huyu hapati. Ila huyu hapa bibi mkubwa ndo alihangaika naye, walala chini, wakala dagaa, mate nyuma, huyu ndo amesota naye, huyu ndo sasa abaki naye haya mashamba. Ipo hiyo shekhe. Mungu anasema walakumun nisfu ma walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum wa falahunna thumun. Mungu mtaalamu anakwambia mke akishakufa wanawake wanne wote kama umeona wanawake watagawana sawa, hakuna aliyeingia leo wala aliyeingia miaka 8 iliyopatikana. Huyo ndio Mungu anatoa uadilifu. Usimeoa mwenyewe na watoto ni hivyo hivyo, watoto wanne wameingia huko, ukigawa ni sawa. Huwezi ukagawa huku kitu hakifanani, huku unagawa kitu cha thamani ya milioni 20, huku unakwenda kugawa kitu cha milioni 2. Wa milioni 2 wengi, yani kwa sababu tu mambo yako fulani fulani. Hadhihi musiba wa tamatul kubra fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. I'dilu baina auladikum, mabwana kuweni waadilifu kwenye familia zenu, kuweni waadilifu kwa watoto wenu, kuweni waadilifu kwenye familia mnazoishi. Mtoto Nu'man bin Bashir ametunukulia hadithi very mujarrab, very interesting, nzuri sana. Kama watu tukizingatia itatusafisha na moto wa Jahannam. Hata hadithi yake sisomi tena ile ya salahat nini nini, wiki muda umeshakwenda. Usiku ni salatu ala sahibi taj wal miraj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا واغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك ورب غفور رحيم. يقول تبارك اسمه المجيد: وإذا قرئ القرآن، يقول تبارك اسمه المجيد: وأقيموا الصلاة قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.